بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442, katika darsa ya al-Manzumatu al-Lamiyya لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma maelezo ya Sheikh Zaid rahimahullah akiuelezea ubeti wa 4, walikullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Tulifikia kauli ya الشيخ زيد رحمه الله قال: ومن الأدلة أيضا على بيان فضل آل البيت. Katika dalili pia zinazobainisha fadla ya آل البيت ما ثبت عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرج النبي صلى الله عليه وسلم غداة، أي صباحا. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja alitoka asubuhi, وعليه مرط مرحل وهو ضرب من برود اليمن لما عليه من تصاوير الرحل من شعر أسود. مرط مرحل ni aina ya vitambara ambavyo vilikuwa patikana kutoka Yemen, sababu vina michoro imetengenezwa kwa nywele nyeusi, wool. Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kitambara akakichukua, fajaa al-Hasan ibn Ali faadkhalahu, akaja al-Hasan ibn Ali akamuingiza ndani ya kile kitambara. Thumma jaa al-Husayn fadakhala ma'ahu, akaja al-Husayn akaingia pamoja na al-Hasan. Thumma jaat Fatima faadkhalaha, thumma jaa Ali faadkhalahu, kisha akaja Fatima akamuingiza na Ali kadhalika, wote akawaingiza katika ile nguo, akawazungushia ile nguo. ثم قال: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Hii aya tumeeleza katika kikao kilichopita. Subhanallah, katika hii hadithi kuna fadhila ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na Fatima bint Rasulillah radhiyallahu anha na Al-Hasan na Al-Husayn radhiyallahu anhuma. Na anayepokea hadithi hii ni Aisha radhiyallahu anha, na hadithi hii ipokewa na Imam Muslim. Ikiwa kweli kulikuwa na chuki baina ya Aisha radhiyallahu anha ambaye pia ni katika Ahlul Bait, sababu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli angepokea hadithi kama hii inayoeleza fadhila ya Ali na Fatima na Al-Hasan na Al-Husayn? Lakini كما قال شيخ الإسلام رحمه الله: من قال بغير هذا القول فهو أضل من حمار أهله. Ikiwa mtu amepotea kuliko punda wa nyumbani kwao, utamuelekeza vipi? قال: وعن المسور بن مخرمة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Fatimatu bad'atun minni ay qit'atun minni faman aghdabaha aghdabani. Fatima ni sehemu katika mimi, mwenye kumkasirisha amenikasirisha mimi. Na hii ni katika fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa Fatima radhiyallahu anha. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يأخذه والحسن ويقول اللهم إني أحبهما فأحبهما. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akimchukua Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu pamoja na Al-Hasan, kisha sema Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ya Allah mimi nawapenda hawa, hamkallah, basi na wewe wapende, nawapenda hawa wawili na wapende. Na Usama alikuwa akiitwa hibbu Rasulillah, sababu alikuwa akipendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. ولقد أشار الناظم إلى ذلك بقوله ومودة القربى بها أتوسل. الناظم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ameliishiria hilo aliposema wa mawaddatu alqurba biha atawassalu, ay mawaddatu qarabati an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa hubbu alladhina amanu bihi wa hubbu zawjatihi at-tahirat al-mutahharat ummahat al-mu'minin, الحب الشرعي لا غلو ولا جفاء، بل حبا مداره على النصوص الواردة في فضله وحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم لهم، عمل أتقرب به إلى الله تعالى وأرجو ثوابه منه لأنه من جملة المأمورات الشرعية. شيخ الإسلام سيما ومودة القربى بها أتوسل، kuwapenda jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wale walioamini, kuwapenda wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotakasika ambao ni mama wa waumini, mapenzi ya kisheria ambayo si ya kupita mipaka wala ya ususuavu, bali kuwapenda mapenzi ambayo yazunguka mipaka yake katika kile kilichopokelewa katika nusus zinazozungumzia fadhila zao, na kule kuwapenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam watu hao. Jambo hilo, amali hiyo najikaribisha nayo kwa Allah, bimaana kwa kuwapenda hawa ambao Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wawapenda, hili tendo hili la kheri la kuwapenda hawa watu wa kheri najikaribisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na natarajia thawabu kwa hilo, sababu ni katika jumla ya yale yaliyoamrishwa katika sheria. Mtume sallam ametuamrisha kuwapenda watu wa nyumba yake. والتوسل معناه التقرب إلى الشيء بعمل ما. توسل maana yake ni kujikaribisha na chochote kile kwa kufanya amali fulani. والوسيلة هي الطريقة والقربة أيضا، وسيلة نجية inayokufikishia mali. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Enyi mlioamini, mcheni Allah na tafuteni njia ya kumfikia na wanieni kwa juhudi kwa ajili yake ili mpate kufaulu. والتوسل الذي أراده الناظم في هذا البيت هو التوسل المشروع. توسل aliyekusudia الناظم شيخ الإسلام رحمه الله تعالى katika hii sehemu au katika huu beti ni tawassul inayokubalika kisheria, alladhi kana alayhi as-sahabatu al-kiram, Wattabi'una lahum biihsan, tawassul ambao walikuwa nayo masahaba na wale waliowafuata kwa wema. Tawassul ipi? Wa huwa at-taqarrubu ila Allah ta'ala bil iman billahi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa bimtithali al-awamir ash-shar'iyya wa ijtinab an-nawahi. Kujikaribisha kwa Allah kwa kumwamini Allah na mtume wake, vitabu vyake, kuamini qadar, kuamini siku ya mwisho na kila ambacho umeamrishwa kukiamini, kutekeleza maamrisho ya kisheria na kujiepusha makatazo. Wa amali almustahabbat allati amara Allah biha wa amara biha rusuluhu alayhim as-salatu wassalam, na kufanya amal ya vile vilivyopendekezwa alivyoviamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake alayhi salatu wassalam. Wakadhalika tawassulu bi ta'ati ar-rasuli fi kulli ma amara bihi wa naha anhu, kadhalika kutawassal, kujikaribisha kwa Allah kwa kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila alichoamrisha au kukataza. Hadha huwa tawassul alladhi qasadahu an-nadhim rahimahullah. Hii ndio tawassul aliyekusudia mshairi rahmatullahi alayhi, لأن السلف الصالح ومن تبعهم إذا أطلقوا لفظ التوسل أرادوا به المشروع لا الممنوع. وسبب سلف الصالح na wale waliofuata kwa wema wakitaja mutlaqan neno at-tawassul wakusudia tawassul ambayo imekubalika kisheria, sio iliyokatazwa. فتوسل الناظم رحمه الله بمودة المؤمنين من قرابة النبي صلى الله عليه وسلم لأنها من أجل الأعمال الصالحة. Kwa hivyo mshairi hapa Sheikhul Islam akawa ni mwenye kutawassal, kujikaribisha na Allah kwa kuwapenda waumini katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni miongoni mwa ibada na amali tukufu kule kuwapenda. Kwa nini ibada? Kwa sababu kupenda kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni ibada, na kuchukia anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam ni ibada. Na hii ni kama mfano wa jambo la kumpenda mu'min na kumchukia kafiri. Kwa nini umpenda mu'min? Umpenda mu'min kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallam wawapenda waumini. Na kwa nini wamchukia kafiri? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha umchukie yule, si mdhulumu, lakini umchukie kwa dini yake chafu anayoifuata na itikadi chafu aliyokuwa nayo. Mfano wake ni kama kupenda kile anachokipenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kuchukia anachokichukia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa amali njema. Wamtithalan li amri wa wasiyati nabii alkarim sallallahu alaihi wasallam, na pia katika kufanya hivyo watekeleza amri na wasia wa mtume sallam, usikum bi ahli baiti. Mtume sallam ametuhusia juu ya watu wa nyumba yake. فهو إذا من التوسل المشروع إلى الله سبحانه وتعالى. Kwa hivyo hii ni katika tawassul ambayo imekubalika kisheria kujikaribisha nayo kwa Allah. Wataqarrub ilayhi bil a'mal as-salihah, huku ni katika kujikaribisha kwa Allah kwa kufanya matendo mema. Khilafan lima yaf'aluhu ba'd firaq ahli ad-dalal min at-tawassul bi dhawati as-sahaba au bijahihim, فهذا من التوسل غير المشروع والذي لم يفعله أحد من علماء السلف الصالح. أما kile wanachokifanya baadhi ya mapote potofu, asema hii ni kinyume na vile wanavyofanya baadhi ya mapote potofu kama Mashia, Rafidha na ashabu turuq as-sufiyya ad-dullal, wao pia watawassal kwa tawassulat ambazo hazisihi, bali hawa wafanya shirkun akbar, nasallallahu alafiyata wassalam. Wakawaomba mpaka maiti. Mtu enda kwa mfu, mtu aliyekufa mamia ya miaka iliyopita, enda pale asimama na khushua, ajidhalilisha, amuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amwambia in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna biish bishirkikum. Akaita kitendo cha kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Ni shirkun akbar, ni shirk. Sallallahu alaihi wasallam. Inamtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa ni tawassul ghair almashru', kutawassal kwa dhati za masahaba kama wanaofanya watu wa Ahlul waita Ahlul Badr. Sema hal takusomea Halbadiri wewe ni Ahlul Badr, hata kuitamka hawajui. Sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote yatokamana jahili ya shirk. Ukiwa mushrik utakuwa jahil moja kwa moja. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Mushrik yoyote ni jahil, hata akabeba mabuku makubwa makubwa akavaa kilemba paka kwenye masikio akaziba hivi, bimaana haisikii hata ile haki akiambiwa. Unaona jamaa huvaa kilemba mpaka kaziba masikio, hata ukamwambia haki asikii, ang'ang'ana tu kuomba maiti. Kwa ukaona watawassal kwa wale waliopigana vita vya Badr, huu ni mfano. Na wengine kwa jaha, Allahumma bijahi fulani, kwa jaha ya fulani. Hizi zote ni katika tawassul ghair almashru', hazina dalili la katika Quran wala katika sunna Mtume sallallahu, wala hakuna yeyote aliyefanya jambo hili katika wanaoviona salafu salih kabisa, hakuna aliyefanya hivyo. Wallahu almusta'an. Na ukiwasikia wakitoa zile hoja zao, wallahi wewe shangaa. Mtu aweza kutolea pale ahadithi maudhua na visa vya kubuni buni pale, na hata ukaja ukamweka paruanja hivi akajua kuwa amesema uongo, harudi nyuma. Usifikirie atarudi nyuma, harudi nyuma akasema kuwa mimi nimekosea hata siku moja. Masala mamoja onyesha kuwa kuna sufi amezungumza akajua amekosea akarudi. Hata baina yao pia wakiambizana arudi, kwa sababu yuona kuwa akirudi nyuma katika haki amefanya nini? Amejishukisha hadhi yake. Hii si dini ya kuelekeza watu kwa Allah, hii ni dini ya kuelekeza watu kwa wao. Hawa wataka watu wabakie watumwa maisha yao, na hakuna kitu wanachokiogopa kama tauhid na sunna. Kwa nini? Kwa sababu tauhid ndiyo inayokuweka wewe huru, ukawa humwabudu yoyote isipokuwa Allah. Wewe si mtumwa wa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na mtu anayesoma tauhid huwezi kumfanya mjinga hata siku moja. Wallahi huwezi kumfanya mjinga. Atukwambia wana pale kando pale, ona pale lile jiwe la msingi linawekwa na Alhabib fulani, kisha raka mbili pale kwisha. Atakuangalia akwambie we, ili jiwe linatoka Kilifi pale, likaletwa likauzwa hapa shilingi 15 kama shilingi 20. Mimi ndiye nikaswali raka mbili kuna jiwe latoka Kilifi linchimbwa na fulani pale, mimi ndiye nikaswali raka mbili pale. Wewe una wazimu? Kwa nini ni haram pale maqam Ibrahim ile? Nani aliyekuambia kwa aya ipi na hadithi ipi? Hapo wamehudhuria hadhara kwenye maulidi wengi hivi. Mmoja amesimama, mmeiona clip moja, si yule mzee atoka wapi, lakini kuna mzee mmoja azungumza, mtu mzima, nasallallahu yahdia na wiyah. Wengi wao wazungumza maneno hata hawajui uzito wake wala hawajui. Awaambia hivyo, ona huu msikiti huu unjengo pale kuna siri kubwa, kuna fulani na fulani waijue ile siri. Sasa siri gani na wewe waisema? Kadhab ya dajjal, mwongo kulikweli. Yani akwambia wewe ili yani yukabbir almas'ala, ili uone mashaallah hakuna kama pale kuna fulani hatoke kitoka Mambrui lazima apite na hapa, apite na pale aswali raka mbili, mambo yake yote yatatulika kwa ajili ya baraka ile sehemu, kwa sababu lile jiwe limewekwa na fulani. Tena yo fulani aliwaambia Al-Habib sio nani fulani aliwaambia mimi nawaletea hili jiwe, Yani kama ambaye amewachia kitu fulani, yani hivi kenye baraka kubwa, ile jiwe la msingi ameliweka yeye. Kwa hiyo ukija uswali rakaa mbili pale. Hebu mwambie mtu wa tauhidi hivyo, tukwambia qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na hakuna kitu cha udhi wa jamaa kama kumwambia lete aya, lete hadithi. Kuna mmoja azungumza na hasira kweli kweli, kwani nyinyi kila kitu mnachotaka tufanye lazima itoe aya na hadithi? Sasa utakutoa nini? Hekaya za Abu Nuwasi ama utoe methali? Maanake jamaa waweza kutoa methali ndio ikawa dalili. Kuna mmoja uza dalili ya kuwa yafaa, sema dalili ni hivi sisi tufanye. Mmoja sema dalili ya maulidi kuwa yafaa ni hii, kwenye corona yenyewe afanywe. Si wajinga. Sasa tuwafanye nini? ايش نسوي بكم؟ هذا من الهبالة والسفه. نسأل الله العافية والسلام. المهم أهل البدع wakawapoteza wengi katika watu katika suala ila tawassul, wakatawassal kwa maiti. Maiti amekufa zamani, ambaye umeamrishwa wewe kumuombea dua. Ukienda kuzuru kaburi watakana umvereni uwaombee dua wale maiti, si wewe uwaombe, sababu hujui hata mwanzo, hujui hata hali yake. Ikiwa yuadhibiwa hakusikii huko juu, na ikiwa yuko kwenye neema pia hakusikii huko juu, kwenye neema yake. Haikuhusu wewe, muombee. Muombee Allah subhanahu wa ta'ala amuingize peponi, amsamee madhambi yake. Hii ndio inayotakikana. Qala alwaqfatu alkhamisa, msema leo tutakwenda, sio? Twende nayo ya? Mwaweza kusubiri au mwasinzia? Naam, twende. Songe mbele. الوقفة الخامسة في بيان الفرق المخالفة لأهل السنة والجماعة في اعتقاد فضل الصحابة ووجوب محبتهم. هي وقفة الشيخ رحمه الله تعالى أبينيش هابا mapote yanayokhalifu ahli sunnati wal jamaa katika itikadi yao juu ya fadhila ya masahaba na uwajibu wa kuwapenda masahaba. قال وأبرز الفرق التي خالفت في هذا الباب فرقتان من فرق الضلال. Katika yale mapote yaliyo wazi zaidi, yale yaliyokhalifu katika mlango huu ni mapote mawili ya upotofu, huma ar-rafidha wal khawarij. Pote la rafidha mashia na khawarij. الفرقة الأولى الرافضة الذين غلوا في حب علي رضي الله عنه حتى رفعوه هو وأهل البيت فوق منزلتهم ظلما منهم وعدوانا. رافضة ومفanya غلو kupita mipaka katika kumpenda Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakamnyanyua yeye na Ahlul Bait juu ya cheo walichowekwa kisheria kwa dhulma na uadui. Wajafau baqiyat as-sahabati al-afadil, kisha wakawa wasusuavu kwa masahaba waliobakia watukufu. Fakaffaruhum, wakawakufurisha masahaba. Fasaru bidhalika min ahli al-ghuluwi wa min ahli al-jafa. Mashia wamekusanya vitu viwili. Mashia wana ghulu kupita mipaka, na mashia wana ususuavu kwa masahaba, wakawakufurisha. Wa kullu raziyatin taliqu bijanabihim, kila msiba wewe unaofikiria katika dini ukiuangalia utaona wanao wana majanga katika itikadi zao ajabu. Ukiambiwa wewe itikadi ya mashia, kuna vitu vingine wewe za kusikia mpaka ukashangaa, subhanallah, hivi kuna mtu ajiita Muislamu aitakidi itikadi kama hii? Lakini waitakidi hivyo.
Kwa kila aina ya balaa utaipata kwao. Na hapo chini katika hamish ametaja baadhi ya mambo utayapitia. Naogopa kurefusha darsa sana, sikusoma huko chini. Kuna maelezo mazuri hapo. Lakini tukianza kupitia huko chini hatutoweza kumaliza. Alfirqatu thaniya alkhawarij. Pote la pili katika mapote yaliyowakhalifu ahli sunna katika itikadi ya jambo hili ni pote la khawarij. Na hawa nitawasoma, manake maelezo mafupi hapo. Asema al-khawarij kullu man kharaja ala al-imam al-haqq alladhi ittafaqat al-jama'atu alayhi, kila ambao watatoka nje ya taa ya kiongozi ambaye Waislamu wote wamekubaliana kuwa ni kiongozi wao, wao wakajitoa wakampiga vita na kumkataa yule kiongozi. Yusamma kharijiyan sawa'an kana al-khuruj fi ayyam as-sahaba ala al-a'immati ar-rashidin au kana ba'dahum ala at-tabi'in bi ihsan wal a'immati fi kulli zaman. Na hao huitwa khawarij na mmoja huitwa kharijiyun. Iwe sawa ni katika wale waliotoka nje ya taa ya Ali bin Abi Talib wakati wa masahaba, ama leo. Leo ndio wako wengi kweli. Ukitaka kuwajua, asubuhi kuna kipindi katika baadhi ya maredio chaitwa toa dukuduku lako, sijui dukuduku, sijui nini, toa dukuduku. Haya, mimi naona huyu kiongozi fulani hafai kabisa, huyo khariji huyo, huyo khariji huyo. Na watu wengi humo wana itikadi za kikhawarij huko, wengi tu, wengi. Mtu asema hakuna khawarij, utamtolea mmoja mmoja, unaona yule khariji, yule khariji. Hao ndio utaona kiongozi akikosea tu kidogo, watoa na mavideo ya kifua, mimi nasema khariji huyo, hata usiwe na shida. Hao ndio khawarij hao wa asri hii, wanaotusi viongozi mbele za watu, au makhawarij wako wengi. Hawa watu wa demokrasia makhawarij, hawa watu wa demokrasia mote makhawarij. Hakuna watu vichwa ngumu kama wao, kila siku wateta. Wewe angalia kwenye makura yakipigwa, maafa yanayopatikana na umwagaji wa damu unaopatikana na amani inayokosekana. Kuta mwanasiasa fulani awatiatia fitina watu, basi wapigana kule, wapigana huku, damu ya mwagwa huku, ni kama machezo. Kisha baadaye wale wakubwa wapatana, tuachane na hii mambo, mambo sharudi sawa sawa. Huku maskini wafanya nini? Damu zao zimemwagwa, wamekufa, wamechomana, wameuana. Huu ni ukhawarij. Usikubali kutumiwa. Amani ni kitu ghali sana, wallahi kitu ghali sana. Yatosheleza katika amani kuweza kumwabudu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu kabisa. Wataka nini? Na mimi pia nataka mpigane ni mheshimiwa. Wataka nini? Wewe muabudu Mola wako, wala nyumbani umekaa na watoto wako na amani, alhamdulillah. Wataka nini zaidi hapo? Watafuta nini? Uongozi hauna raha. Mwache yule kiongozi akae, atapambana na hali yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho kuna hesabu nzito. Lakini demokrasia imejenga kweli kweli madhehebu ya Khawarij bila wao kujijua. طيب، قال الفرقة الثانية الخوارج ويسمون الجفاه النواصب. هاويتوا الجفاء وسسواف النواصب. Kwa nini wameitwa nawasib? وهم الذين نصبوا العداوة لعلي بن أبي طالب ومن معه من الصحابة الكرام. Hawa ni wale waliofanya uadui dhidi ya Ali bin Abi Talib na wale waliokuwa pamoja na yeye katika masahaba. Wahakamu alaihim bilkufr, wakawahukumu kuwa wamekufuru, na miongoni mwao nani? Al-Ibadhiyya, maibadhi pia waingia hapo. Maanake imamu wao wanaojinasibisha naye ni katika wale ambao walisimama dhidi ya Ali ibn Al-Ibadhiyya. Wao waitakidi kwa Ali ibn Abi Talib ni kafiri, Ali ibn Abi Talib ni kafiri, wao waitakidi hivyo. Ingawa hao ukiuliza wajua kuswali hivi tu kama mnazi, hawajui chengine, hawajui kuwa wao waitakidi kuwa Ali ni kafiri, na vitabu vyao vyasema hivyo wanavitegemea.
Na mashekhe wao ile walijua fika kuwa Ali bin Abi Talib waitakidi ni kafiri, ametoka katika Uislamu. Hii ni i'tiqadi al-Ibadhiyya, na Ibadhiyya ni firqa katika firaq al-Khawarij. Kwa hivyo itikadi yao. Qala وحكموا عليهم بالكفر لأن الخوارج منهجهم التكفير. خوارج منهج yao ni kukufurisha watu. واستحلال دماء المسلمين وأموالهم وأعراضهم، kuhalalisha mali ya Waislamu na damu yao na heshima yao, بسبب الوقوع في المعصية، بل قد تكون معصية في فهمهم. So sababu ya kuangukia hawa wanaokufurisha katika maasi kama wanavyodai, na wakati mwingine si maasi, ni fikra yao ndio waambia maasi. Kwa mfano kuwa kadhi Kenya ni maasi. Ha? Kwa mfano mtu kuwa kadhi Kenya ni maasi. Kifu maasi? Kwa nini maasi? Lakini Khawarij wasema kuwa huyu nani ni kafir, kwa sababu wafanya kazi kwenye serikali ya kitaghut, kafir. Na yote anayefanya kazi kwenye serikali ya kitaghut kafir. Nieleza kisa cha Khawarij pale mlango wa Papa msikitini. Kwa mlango wa Papa kulikuwa kuna harusi. Sasa mimi nilikuwepo kwenye harusi, nilikwenda harusini, akawa kijana wa hamasa mmoja ndio yazungumza pale nyuma, yuko yeye juu ya meza, kelele kweli kweli, katipato angalia. Kadhi akaingia, kadhi mkuu wa Kenya akaingia pale, yeye ndio alikuwa yuozesha. Alipoingia pale, unajua wana adabu hawa. Swali bwana ustadhi, nini hukumu ya kadhi? Kadhi ndio ingia bwana mbele yake, bwana kadhi kafiri. Wallahi alazim, mbele yake kadhi kafiri. Na yule imamu alivyoona kusudi akampisha yeye swalisha. Kadhi njoo swalisha. Wakaswali nyuma yake mpaka kamaliza. Sasa sijui walirejelea swala kule nyumbani ama walikwenda wapi. Jamaa hawa. Kadhi itwa kafiri. Kafiri ashatoka katika Uislamu. Na kadhi akatuswalisha akaswalisha, na wao wakaswali naye, na huyo shekhe aliyesema kuwa kafiri pia akaswali. Kisha hao watu wakafumkana. Yani hao watu vichwa vyao si vizima, waitwa khawarij hao. Wamo hata umu, sifikiria wamo, wamo tu. طيب، وإلا فما نقموه على علي بن أبي طالب رضي الله عنه وزعموا أنه وافق على التحكيم، وقالوا إنه حكم الرجال وترك حكم الله، والله تعالى يقول إن الحكم إلا لله، زعم غير صحيح. علي بن أبي طالب ilipotokea ile fitna, ikawa wamekubaliana masahaba kuhukumiana na kitabu cha Allah, wachague katika hawa na katika hawa, wakae chini ili kuzuia damu isimwagike ya Waislamu. Khawarij wakajitoa katika jeshi la Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wakasema kuwa Ali amekubali waume wa hukumu, si kitabu cha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala sema inil hukmu illa lillah, na haya madai yao si ya kweli. Wahtijajuhum biayati inil hukmu illa lillah hiya min qabili ma qila kalimatu haqqin urida biha batil, ni neno la haki lakini wao wamekusudia batil. Na haya maneno aliyozungumza Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib alikuwa akitoa khutba ya Jumaa, asimama juu ya mimbar, Khawarij wako kule, inil hukmu illa lillah, wamwambia mbele yake, akiwaangalia akisema kalimatu haqqin urida biha batil. Wallahi ni kalima ya haki kweli hukumu, lakini nyinyi mwakusudia batil. لأن علي بن أبي طالب ومن معه أعرف بمعنى إن الحكم إلا لله من الخوارج. Wajua zaidi, wao ndio wanaofahamu maana ya inil hukmu illa lillah. Sheikh, hao wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye aliyewalea mwenyewe. Nyinyi ambao hamkusoma hata kwa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mmejitoa kando. Vipi mtakuwa na ilmu kuliko watu ambao wameichukua ilmu moja kwa moja? Ndio hapa akasema Sheikh, amma al-khawarij falam ya'khudhu al-ilma ash-shar'i an ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Khawarij hawakuchukua ilmu ya kisheria kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina hum hamalatul ilm, masahaba ambao ndio waliobeba ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahlul fiqh fi ad-din, ufahamu wa dini wa kisawasawa wanao wao. Fabarazu li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa man ma'ahu, wakatoka dhidi ya Ali ibn Abi Talib na wale waliokuwa pamoja naye. Wajaratil ma'araka, kukajiri vita. فأمد الله طائفة الحق بالنصر على أولئك المعتدين الضالين. الله أكوابا نصرة ولينا حقي أمبوني علي بن أبي طالب na wale waliokuwa pamoja naye dhidi ya hao maadui madhalim الضالين wapotofu. Fama hiya illa sa'at waqad furigha minhum, masaa tu machache wamalizana na wao, kawamaliza. Vijana hawajaona vita, hawajui watu wampigana kuanzia Badri huko. Watu wameona vichwa vikirushwa zamani. Viji khawarij nyinyi ndio mtaka kuwatisha kina Ali bin Abi Talib. Watu walipigana wakati dhiki, vita vya Khandaq, yani kiasi cha dhiki iliyofikia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala sema hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Moja kuja nyinyi khawarij, watu wamepitia vita vyote hivyo. Na hapa atakatufahamu ni khilafa nani? Ali ibn Abi Talib. Washaangusha Furs, washaangusha Rum, Uislamu ndio watawala ulimwenguni. Nyinyi mwaja nyinyi mwasema nini? Watu hata hawana uzoefu wa vita. Nataka kupigana Ali ibn Abi Talib. Mwanzo mngekwenda mkamuulizia huwa apigana vipi. Kuna watu walirtadi wakati Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wale waliortadi baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao waliambiwa na Abu Bakar kwa maneno tu, mimi na kutumia Ali ibn Abi Talib iwaje huko, wakarudi katika Uislamu. Kusikia hivyo tu wakarudi katika Uislamu, sababu walikuwa wamfahamu nani katika vita. Hawa Khawarij wakapigana masaa machache, jamaa wakamalizwa. Faqad farra min al-ma'rakati man farra wa qutila fi al-ma'rakati man qutila. Walikimbia katika vile vita wale waliokimbia, waliuawa wale waliuawa. Wa qutila fi al-ma'rakati al-kathir, wengi waliuawa katika vita, wengi sana. Wahum yatanadawna ay yunadi ba'dhum ba'dha, arrawah arrawah, jamani twendeni peponi, pepo hiyo. Khawarija ay ila aljanna, hiyo ndio ulikuwa msemo wao, kuwa pepo hiyo, pepo jamani, tayari pepo, twenda peponi sasa. Fahadha mu'taqadu al-khawarij alladhina hum nawasib wa innahu lamu'taqadun fasidun. Hii ndio itikadi ya Khawarij, watu waovu waliofanya uadui dhidi ya Ahlul Bait. Itikadi yao chafu sana. Wal khawarij lam tantahi fitnatuhum, lakini atakatufahamu Khawarij fitna yao haikuisha. Walam tustasal sha'fatuhum, haikuchimbwa mpaka kwenye mizizi ikakatwa ikaondolewa yote. Bali yatawarathuna hadha almadhhab allahiqu an as-sabiq, bali warithishiana madhehebu yao haya, wale waliopita wawarithisha wale wanaokuja baada yao. Fakullu man kharaja ala alhukam almuslimin wa kullu man istahalla ad-dimaa wal-a'rad wal-amwal wa salaka maslaka al-khiyanati wan-nakth fahuwa min al-khawarij. Kila anayetoka nje ya taa ya viongozi wa Kiislamu hata leo, na kila anayehalalisha damu ya Muislamu na heshima yake na mali ya Muislamu akafuata maslaki ya khiana. Hawa jamaa wana khiana, aweza kuingia katika nchi ya Kiislamu kwa pasipoti vizuri ikagongwa, na kumbe amebeba vitu sijui vitu gani amebeba kwenye begi, huyo ambeba nusu, yule ambeba nusu, yule ambeba nusu, kisha waingia jifanya watu wa amani kabisa, waenda kuunganisha huko ndani, kisha watie chini ya gari.
Basi waue watu wankufa pale, wanawake, watoto, wanaume ambao hawahusiki watu na chochote katika yale wanayofikiria wao. Si kitambo, miaka kadhaa, walilepua katika mji wa Madina, mji wa Madina mita 800 takriban na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, man rawaa ahla almadinati fa alayhi la'natullah, mwenye kuwatia hofu watu wa Madina laana ya Allah iwe juu yake. Wao wachukulia hiyo jihad siku ya Ramadhani au katika mwezi wa Ramadhani wakati wa iftar, wale askari wale ambao wao waambia watu nendeni huku msiende huku, hapa kumejaa, nendeni huku, wale wa vita mfano yani watu wamekaa waongojea iftar, wewe waua bana, alafu watarajia kwenda peponi. Wewe uende peponi kwa kuwa Waislamu? Hii ndiyo khiana hii. Na hao wako wengi, wako hata umumu wamo, usifikiria wamo hata hapa leo wamo wengi tu. Na wengine huja wakakutishia, sio kwa kuzungumza, tutakuja kukuua wewe. Wama kana nafsi an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Wacha kupigwa na kuuawa na risasi ama na upigwe na vilipuzi na nini, sindano tu ikifika siku yako ikikudunga wafa. Wacha sindano, kalale usiamke tena mzima, huna chochote bwana. Sikia usingizi, ukilala utamka kiyama. Watu wakuona huyo ashafariki, amelala nkufa. Kwani halifanyiki hilo? Wangapi leo wamekufa walala tu mtu yuafa. Khawarij wapo mpaka leo. Walakin al-amra fihim kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kullama tala'a qarnun quti', kile kitoka pembe yao yakatwa. Hatta adda 20 qarnan, Mtume sallallahu ataja mara 20, kullama kharaja qarnun quti', kullama kharaja qarnun quti', kullama tala'a qarnun quti', mara 20 Mtume sallam katika hadithi moja mara 20 ataja, hatta adda 20 qarnan fahum la yuflihun. Na ndio mkaona hata mahali wakitangaza jihadi hawafaulu. Nani mwakumbuka Daesh sijui ISIS sijui wako maona nyinyi, hal tuhissu minhum min ahad au tasma'u lahum rikza, wako wapi? Si hawa walikuwa ulimwenguni fujo na nini na nini. Mimi nafikiria hata hao hutengezwa haswa na makafiri hao, watengeza wakaharibu sura ya Uislamu, kisha ukaambiwa huu ndio Uislamu. Wallahi mambo ya balaa sana. Fahum la yuflihuna wala yunsarun hatta yakhruja akhiruhum ma'a ad-dajjal. Wallahu almusta'an. Huwezi kuamini na ghuluu waliokuwa nayo, wa mwisho katika kundi lao wataingia katika jeshi la Dajjal, hawa khawarij. Na ghuluu waliokuwa nayo, angalia, subhanallah, liannahum yuriduna ad-dunya la yuriduna al-akhirah. Wallahi wengi katika khawarij ukiona asli yao ni kuwa watakwambia pesa wala wao peke yao bwana. Ama hamjawasikia? Utawasikia wakizungumza wazungumza pesa kazi wala wao tu, na wewe ukiwekwa utafanya nini? Utatapika. Yeye pia akiwekwa yuwala huyo ageuza kabisa ule msimamo alikuwa nao. Kila anayepiga kelele akipewa cheo tu khalas nyamaza, sababu ndio anachokitaka. Lakini hapa chini atatumia dini ya Allah katika kuwadanganya watu, kuwajifanya atetea Uislamu, kumbe atetea tumbo lake. Khawarij. Wallahu almusta'an. Waqad akhbara an-nabi sallam 'an al-khawarij bi annahum kilabun nar. Mtume sallam akaeleza kuhusu khawarij kuwa ni mbwa wa motoni. Wa fi qawlihi hadha sallallahu alayhi wasallam tahdhirun balighun min as-suluki fi maslakihim من التكفير للمسلمين سواء كانوا حكاما أو محكومين أو علماء أو غيرهم. Na Mtume salama amesema maneno haya katika hali ya kututahadharisha sana kutokamana na kufuata njia zao, kuwakufurisha Waislamu, iwe ni viongozi, iwe ni raia, iwe ni wanaovyuoni au yoyote yule. Wafihi zajrun an istihlali amwali almuslimin wa dimaihim wa a'radhihim. Na hapa twakemewa na kukatazwa kuhalalisha mali ya Waislamu na damu yao na heshima yao. وقال عليه الصلاة والسلام طوبى لمن قتلوه، يعني ومعه التوحيد والصلاة، طوبى له. Ikiwa ni Muislamu ya kisawasawa una tauhid na waswali, kisha khawarij wakakuua, Mtume sallallahu alayhi wasallam tuba lahu, Ampa pongezi mtu kama huyo, amefaulu. Kufa utakufa, hakuna njia, utakufa utakufa. Man lam yamut bisayfi mata bighairihi, taaddadat alasbab wal maut wahid, mauti ni yale yale. Lakini akikuwa khariji ushafaulu wewe maadamu ni Muislamu. Watuba liman qatalahum, na pia akawapongeza sana, watapata malipo makubwa na janna wale watakaowapigia vita khawarij. وقال صلى الله عليه وسلم لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد, nikiwakuta hao nitawaua kama walivyoangamizwa watu wa Ad. وما ورد في سنن البيهقي الكبرى عن أبي غالب قال كنت مع أبي أمامة فجيء برؤوس من رؤوس الخوارج, vichwa vya khawarij wale waliuawa vikaletwa. Fanusibat ala daraji Dimashq, vikachukuliwa katika kuna sehemu hivi daraja ya Dimashq, vikaangikwa vile vichwa ili iwe mfano kwa wengine wasiwe kama wao. Faqala Abi Umama radhiyallahu anhu, alipowaona Abu Umama ni sahaba, qala kilabu nar kilabu nar kilabu nar, hawa ni mbwa wa motoni. Qalaha thalathan, sharru qatla qutilu tahta dhilli samaa, watu waovu kabisa waliouawa chini ya mbingu ni hawa. Khairu qatla man qatalahum wa qataluhu, wabora waliouawa ni wale ambao walipigana na wao wakauawa na hawa. Wabora wa mashahidi ni wale wanaouawa na khawarij. Qalaha thalathan, akarejelea mara tatu. Qultu, Abi Ghalib akamwambia Abi Umama, shay'an sami'tahu min Rasulillah sallam au shay'an taquluhu bira'ika, ili jambo wewe walisema umelisikia kwa Mtume sallam ama kwa rai yako? Qala inni idhan lajari, nikiwa nitatoa rai mpaka niwaite watu kilabu nar, basi na jur'a na ujasiri mkubwa mimi. Bal shay'an sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mi haya maneno mmeyasikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila ghairi dhalika min an-nusus allati tadullu ala khubthi manhajihim, na nusus nyingi zinazoonyesha uovu wa mfumo wao, wasui sulukihim ma'a almuslimin. Huu ukhariji huu kama ufahamu waweza kuwa wewe ni katika khawarij wala hujui. Huu khariji usipoelewa waweza kuwa wewe ni khariji lakini hujui kama wewe ni khariji. Usipousoma ukauelewa na sifa zao nini khawarij, waweza kuwa wewe una sifa za khawarij lakini hujijui. Na wengi katika watu humu makhawarij wala hawajui. Wako watu wengi khariji tu lakini hajui. Wama dhalika illa liqillati ilmihim wa kathrati jahlihim wastikbarihim anil haqq, na hii ni kwa uchache wa ilmu yao, wingi wa ujinga wao na kibri walichokuwa nacho katika haki. Hawa jamaa wana kibri wewe, wallahi mimi sijaona watu wana kibri kama khawarij. Yani wewe waweza kumwona mtu zungumza hiyo wewe, hiyo wewe si hiyo, si dini hiyo wewe, hiyo ni avuta bangi. Mimi nishaona kuna mmoja avuta bangi kweli kweli, sipati bomu mimi nikajilepulia mbali mimi. Mwanzo wewe ushajilepua kitwa kabla ya kujilepua na hilo bomu, kichwa chako kishalepuka wewe hapo ulipo. Wallahi alazim sema noa anta tastaghrib min haula jahala safah fihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam sufahaul ahlam, watu wapumbavu wa akili. Maulama kwa si chochote. Hatumtaje Sheikh bin Baz. Nani Sheikh bin Baz mbele yao? Si chochote ya akhi. Sheikh Ibn Uthaymeen mwanzo hamchi Mungu. Mmoja katika Khawarij akahudhuria katika halqa Sheikh Ibn Uthaymeen mbele ya watu ambaye ittaqillah ya Ibn Uthaymeen. Sheikh amwambia Allahumma ij'alna minal muttaqin, Allahumma ij'alna muttaqin. Yani yeye ajiona mcha Mungu sana kuliko ulama. Amewashinda. Kwa nini? Aona kama waoga wanaoviona wakizungumza maneno kama haya. Qala فقد كان بينهم حملة العلم من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يأخذوا عنهم كلمة واحدة. Walikuwa hai masahaba wakati wao, hawakupokea kwa masahaba hata neno moja, hawakubali kuketi chini ya masahaba. Kibri hicho, shona kibri namna hiyo. Wewe waambiwa huyu ansoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchukui ilmu kwake.
Huyu waonyeshwa huyu amesoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi khairu khalqillah, huyu mwanafunzi wake, kisha sema mimi siwezi soma kwa huyu mwana mnafiki huyu, na kafiri huyu. Si watu wazima. Watu wanafunzi wa Mtume sallam hawakuchukua hata herufi moja. Walamma nadharahum Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa kana fihim al-atba', Ibn Abbas alipowajadili na kwa walikuwepo wengine ambao ni wafuasi tu wako wewe, watu wako, kuna watu wengine wako hivyo wako tu wewe, yeye mhayumu yani, akiona watu wako wako, kama siku zile wengine wanakwenda kufuata pilau, mimi nakuja kula tu, yeye anakuja kula tu. Kuna wengine wafuasi tu hawajui. Istama'u alhujjata waqtana'u, hao walisikiliza hujja Ibn Abbas wakaridhika na ile hujja, wakaridhika na kukinai. Warajaa ila alhaqi mu'dhamuhum ma'a Ibn Abbas, wengi katika wao walirejea katika haki, sababu walikuwa ni wafuasi tu hawajielewi. Wa amma alqadatu almatbu'un, ama wale magwiji wale wanaofuatwa wale wakubwa, fa innahum abau illa an yuqimu alma'rakata biz'amihim, hawa wataka vita wao wapigane na nani? Na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na jeshi lake. Kwa nini? Liyarithu aljanna, ili wapate kuingia peponi. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, lau kama Allah ajua khairi kwao angewafanya wasikize haki, lakini hawana khairi. Al-Imam Al-Ajurri rahimahullah nafikiri katika sharia ataja kuhusu khawarij wawili, makhariji wawili hao walikuwa watufu kwenye al-Kaaba, watufu al-Kaaba. Mmoja akamwambia mwenzake, waona hawa watu wote wanaotufu hapa makafiri, tumbakia mimi na wewe tu ndio Waislamu. Hawa wote wanaotufu kufaru, mimi na wewe peke yetu ndio Waislamu, ana wa anta bas. Faqala lahu hadha athani, huyu wa pili kidogo zikampiga kidogo karibu, yani watu wote hawa makafiri, mimi na huyu tu. Akamwambia jannatun arduha as-samawati wal ard uiddat li wa lak, janna upana wake mbingu na ardhi tumeandaliwa mimi na wewe, taraktuha lak, na kuachia wewe, mimi niache na hao wengine, siitaki hiyo pepo kama hivi. Hiyo sasa wewe mpepo yako hiyo, sasa wataka kutoa watu wote ubakie wewe tu. Subhanallah. Haulai humul khawarij ya ikhwani, khawarij. وهذا هو معتقد الطائفة الناجية المنصورة. Upande wa pili hii ndio i'tiqad ya الطائفة الناجية المنصورة أهل السنة، ومنهم ابن تيمية حيث صرح بذلك في البيت الماضي على التفصيل المذكور آنفا. Na hapa ndio tumalizia kusoma sharh ya ubeti wa 4 باذن الله تعالى. Tukija tena tutazungumzia wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-karimu al-munzalu insha Allah taala. Katika kikao kitakachokuja tutazungumzia hiyo biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.